Semaji, pole kwa matokeo ya leo, pole kwa kupoteza mchezo wa leo. Pengine Tabora walikuwa bora sehemu gani hasa ambapo imepelekea Yanga kuruhusu magoli matatu na kuzipoteza alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Tabora walikuwa bora kwenye kutumia nafasi ambazo wametengeneza. Ukiangalia hii mechi wamecreate nafasi chache na hizo hizo wamezifunga. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, timu ambayo inafunga nafasi zake ni timu hatari na inaweza kupata matokeo wakati wowote. Kwetu sisi kama Young Africans, hii ni mechi ya pili tutapoteza mfululizo, na mimi naamini kabisa ni nafasi nzuri sasa kwa taasisi yetu ya Young Africans kama bingwa watetezi kuketi chini kufanya tathmini ya msimu ulivyoanza, tulipotoka, tupo na wapi tunataka twende. Ukiangalia mchezo wetu unaofuata ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League. Tunabidi tu improve kutoka hapa, tupandishe standard yetu. Hatuwezi kwenda kucheza na Al Hilal na aina hii ya mazingira. We need to improve kama Young Africans. Kwa hiyo nafasi yetu sisi viongozi kuhakikisha tunakwenda kufanyia kazi yale yote ambayo yameonekana kama changamoto na turudi kwa kishindo kikubwa kwenye Champions League. Haya si maisha ambayo wanachama na mashabiki wa Young Africans wamezoea kuyaishi. Sio maisha yetu kabisa, lakini ndio football. Sio nyakati zote tutakuwa na raha. Nyakati kama hizi zinatakiwa zije ili uweze kuwa imara zaidi. Kwa naamini zimekuja wakati sahihi, tumeshashuka pale kileleni, nafasi yetu kujipanga sasa turudi vizuri kwenye Champions League, lakini pia tufanye vizuri kwenye ligi, turudi kwenye nafasi yetu ya kwanza inshallah.
Semaji, leo mliingia na matokeo, maana dakika 45 za mwanzo Yanga hakuwa katika ubora wake uliozoeleka.
Hapana, hapana. Lazima kwanza tuwape heshima yao. Ndio maana nakwambia Tabora, ukiangalia nafasi yao ya kwanza ya mechi ambayo wameitengeneza walifunga. Kwa sisi tulicheza, tulicreate nafasi, lakini wao chance yao ya kwanza walifunga. Chance yetu baada ya kukosa penalty wakafunga pia chance yao ya pili. Kwa hiyo walikuwa clinical kwenye nafasi zao. Waliamka vizuri kweli kweli. Kwa lazima wape credit kwa hilo, lakini sisi tulikuja kupambana. Haikuwa siku yetu nzuri kazini leo, imekuwa siku mbaya, imekuwa mshtuko. Sio tu kwa wanachama wa Yanga, umekuwa mshtuko mkubwa kwa mpira wa Tanzania, nafikiri kwa football ya Afrika kwa ujumla. Haya si matokeo ambayo watu waliyatarajia, lakini ndio inatufundisha kwamba football hizi nyakati huwa zinakuja. Tutaketi chini, tutadiscuss matatizo yetu na we will bounce back inshallah, wala hakuna tatizo lolote.
Ukipita mitandaoni jina la Aziz Ki linatajwa kwamba ameshuka kiwango. Pengine ni kweli Aziz Ki ameshuka kiwango ama bado msimu haujamkalia vizuri?
Wachezaji mpira wa miguu wote duniani wanawahitaji sana mashabiki wawe nyuma yao kipindi ambako hawapo kwenye form zao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, kila mchezaji ambaye tunamuona hajarudi kwenye ubora wake, basi tutambue huu ndo wakati ambao anatuhitaji kweli kweli. Football players hawa hawatuhitaji wakiwa na raha. Hizo nyakati anaweza kujifungia na mtu yote akaenjoy, lakini anapokuwa kwenye wakati mgumu anahitaji sana supporters wake ambao wametupa raha kwa muda mrefu. Tusimame nyuma yake, tumshangilie, tumpe moyo, na ninaamini inshallah atarudi kwenye nafasi yake na ataendelea kutupa raha.
Lakini wanasema Yanga ni timu kubwa, kuruhusu mechi mbili kupoteza kwa mpigo ni kitu ambacho hakijazoeleka kwa timu kubwa.
Last season mpaka tunachukua ubingwa tulipoteza mechi mbili. Season hii ndani ya raundi tu ya kwanza tushapoteza mechi mbili. Kwa hiyo hii ni wake up call kubwa kwetu sisi, tuhakikishe tunaamka kikubwa kutoka hapa kwenda kupambania uchampioni wetu. Yaani kimsingi ni kwamba ndio tumepigwa vizuri sasa kwenye kichwa kuambia sasa amkeni tupambane, na tunakwenda kupambana inshallah. Wana Yanga wana imani kubwa sana na kikosi chao, wana imani kubwa sana na uongozi wao, ni kiasi cha kurekebisha baadhi ya vitu inshallah. Mwenyezi Mungu atusaidie, tukae kwenye mstari, twende mbele.
Sasa hivi mpo nafasi ya pili kwenye msimamo,
Kabisa. Ndio maana nimekuambia tumeshuka kileleni na si nafasi ambayo wana Yanga wamezoea timu yao kuiona ikikaa pale, lakini inatakiwa tupambane. Gap nafikiri ni pointi 2 kama sikosei.
Pointi moja.
Pointi 1, yes, kama pointi ni gap ni pointi 1, maana yake tunayo chance ya kupambana kuweza kukaa kileleni, wala hakuna kitu kibaya hapa.
Na mashabiki waliokata tamaa siku ya leo, pengine una lipi la kuambia?
Sijaona kwanza kama mashabiki wa Yanga wamekata tamaa. Sijaona ni kwamba wana maoni tofauti tofauti ambayo wanatoa.
Wamekasirika sana,
Na ni haki yao, kwa sababu football inapotokea upati kitu kizuri, shabiki lazima a express feelings zake. Sisi kama uongozi nafasi ya kuketi chini kufanyia tathmini yale maoni yao na tuweze kuirudisha timu kwenye ubora wao. Naamini inshallah tutarudi kwenye nafasi yetu.
wachezaji wengi wanachezewa rafu. Andambwile ameshindwa kuperform kutokana na kuumia kwake.
Tuwape tu credit Tabora na Yanga, acha tukajipange inshallah.
Na hizi kelele za wao kutaka muachane na huu uwanja?
Ndio maana nasemaje, ni nafasi ya kufanya tathmini, tutafanya tathmini kama Young Africans na mambo yatakuwa sawa. Usiwe na wasiwasi Pablo. Hii
Kila la heri katika michezo ya klabu bingwa.
Amina inshallah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.